Kuhusu yamkini. Yamkini. Yamkini au uwezekano. Uwezekano. Uwezekano, probability. Probability. Kwa Kifaransa, probabilité. Uwezekano au yamkini. Aya, tuseme kuna maumbo kadhaa. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna tuseme mviringo, mviringo, mviringo. Aya, asilimia, kadiria kwa namba nzima. Aya, tunaulizwa, tunaambiwa kadiria kwa asilimia ya namba nzima. Namba nzima, tutasema namba nzima ya asilimia au asilimia ya namba nzima. Ni namba nzima. Kadiria kwa namba nzima. Aya, wacha niwaelezee. Hapa kuna tunaandikiwa samosa, viazi, viazi karai na mandazi. Aya, mandazi ni gani? Hizi. Hizi ni mandazi. Viazi karai ni hizi. Hizi ndo viazi karai. Wacha niweke rangi ili watu wasichanganyikiwe. Viazi karai. Viazi karai. Ningechora, ningetumia hiyo kwa mandazi. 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 Mandazi huwa zinakaa hivyo. Na samosa ndaziwacha zikiwa hivyo. Samosa ni ngapi? 1, 2, 3. Kuna 3. Viazi karai. Viazi karai ni ngapi? 3. Mandazi 1. Kuna ngapi kwa jumla? Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuna 7, 7, 7. Hii utafanyisha nini ifikie 100? Kuna unaweza jaribu kugawa, kuzidisha ifikie 100, au unaweza tumia njia kadhaa. Tunaweza kadiria, tuseme hii ni kama 8. Ni kama 8 na hii ni kama 3, itabaki hivyo. Haya, tukisema ni 3 juu ya 8, tutasema zidisha na 1, 125, zidisha na 125, tupate 375. Hapa itakuwa ni, acha nizidishe, nihakikishe kwamba nimepata jibu sahihi juu ya hii. Aya, au tunaweza tumia njia nyingine. Tukiambiwa tupate asilimia, unaweza andika 7 3 0, uandike 0 nukta, andika 0 hapa, hii gawa hii itakuwa ni 4. Hapa itakuwa ni nini? Itakuwa ni 84 baki 2 0. Itakuwa ni, itaingia mara ngapi? 2 3 2 pekee, 14 toa 60. Aya, itaenda mara ngapi? 8. Aya, hapo sasa umepata desimali kwa pali, kwa nafasi tatu. Aya, kuna itakuwa jibu ni 0.428. Aya, hii inaweza andikwa aje kwa njia nyingine? Inaweza andikwa 8 juu ya 1000. Lakini hatuhitaji hii 8. Tukiandika kama desimali itakata hapa, itakata na hapa. Kwa sababu tukiandika kama asilimia itakuwa tunahitaji 100 pekee. Tutafikisha hadi kuna 0 0 0 alafu 1. Itapita hapa. Itakuwa ni asilimia e nukta nane. Aya, hapa basi ukikadiria kwa namba nzima itakuwa nini? Kadiria asilimia, tutaambia kadiria asilimia kwa namba nzima. Kadiria itakuwa nini?
Hii imepita 5, kwa hivyo itakuwa ni hii. Pia hapa itakuwa jibu ni hiyo. Lakini tumetumia njia nyingine na tukapata jibu letu. Tukipata jibu ile sahihi tutaandika na hii. Kwa hivyo hii tuachane nayo. Hapa itakuwa ni asilimia 43. Hapa pia utaandika 7 gawa 1, 0 nukta, andika 0, andika 1, zidisha 7, itakuwa 3, ongeza 0, itakuwa ni 4, zidisha, itakuwa ni 2, 2. 14. Toa baki 6, 8. Tukiendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini sasa hizi nambari zote hazijalishi. Hapa kufika hapa ndio inajalisha. Uwe na 3. Aya, hapa ni 0.142. Itakuwa ni 142 juu ya 1000. Aya, asilimia. Kumbuka ni 100 tunahitaji. Aya, itaenda aje nukta. Kwa hivyo ni 14.2. Hii 2 imefikia 5 kweli? La, haijafikia 5. Itakuwa ni 14. Hii ndio jibu. Asilimia 14. Aya, yamkini na uwezekano, kuna uwezekano gani ya kupata samosa? Kuna uwezekano 5 kwa 7 ya kupata samosa. Kuna uwezekano 5 kwa 7 ya kupata viazi karai. 1 kwa 7 ya kupata mandazi. Kwa sababu mandazi hapa iko 1 na jumla ziko 7. Hivyo ndio wanafanya maswali kama hizo. Tunaambiwa kwa masiku 6 Malkia ni jina la mtu, aliangalia anga usiku na akatazama mawingu, nyota na mwezi kwa usawa. Aya, wacha nieleze. Kuna masiku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aya, siku alitazama mawingu. Aliangalia nje akaona kulikuwa na mawingu kwa usawa. Mawingu kwa usawa ni kuna 1, 2, 3. Kwa hivyo kulikuwa na mawingu usiku 2. Kulikuwa na nyota siku ngapi? Tasema nyota siku 2. Kulikuwa na nyota, aliona nyota siku 2. Aliona mwezi mara ngapi? Aliona mwezi siku 2 pia, kwa sababu ziko kwa usawa. Patiana uwezekano. Andika uwezekano wa kupata nyota. Nyota ni 2 juu ya 6. Kwa nini? Kulikuwa na nyota siku 2 kwa hizi 6. Itakuwa ni 1 juu ya 3. Na hizi zingine pia ni hivyo. Nyota, mwezi, mawingu. Uwezekano ni sawa. Aya, leseni imeisha hapa, asanteni.